Huku dunia nzima ikiadhimisha siku hii ya kina mama, wengi wanafurahia kuwa nyakati ambazo taaluma fulani ziliaminika kuwa za wanaume zinabadilika. Tunakutana na wahandisi katika shirika la ndege la Kenya Airways wakitueleza kuwa walifuata ndoto zao za kuwa wahandisi licha ya kuwa wanawake.
Initially, for engineer, when you mention about engineering, in your thoughts you'll see somebody having muscles, lifting a lot of heavy stuff.
Basically, I would attribute this to the fact that there was that fear that engineering is a man's field, and the discouragement from the quarters or maybe a culture.
Aidha, wanasema kuwa mazingira wanayofanyia kazi ni muhimu katika kuhakikisha kuwa kila mmoja wa kike au wa kiume anapata nafasi sawa ili kuonyesha uwezo wao katika kutekeleza majukumu yao.
Because what I require essentially is the skill. I have the equipment that is automated, so I just know I need to know how to operate that equipment.
Na je, ni kipi kilichowafanya kufuata ndoto hii katika nyanja iliyojaa wanaume?
Me, I did not like this other secretarial work that ladies used to be offered back then.
Na kama nyanja zote nyingine, uhandisi una changamoto zake ambazo wanawake hawa wanatueleza kuwa inahitaji kujitolea na kujiamini ili kustahimili haya yote kama wanawake.
Maybe the heavy things to be lifted, which I think have been taken care of by the equipment that we use on a day-to-day activity, day-to-day basis.
Hata hivyo, kulingana na meneja wa uajiri Kenya Airways, wako radhi kuwapa nafasi sawa wanawake kama wanaume ili kuchangia katika kumwinua mwanamke katika jamii.
We are not necessarily going with the norms that the rest of the world is going in this direction in terms of representation. We are making deliberate efforts to make sure that we can change the game plan.
Zipo kazi nyingine nyingi ambazo huaminika kuwa za jinsia fulani, ila kila kuchapo usawa wa kijinsia umesababisha kina mama kujitosa katika nyanja zote zile wanazozipenda bila kujihisi watoro. Robi Omondi, K24, Wikendi.